Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ya Penzi la Kidato mpaka Chuo Kikuu. Iliishia nikiwa ninawaza kuhusu picha na video za Anita juu ya kuziposti mtandaoni ili nimkomeshe au nizifute. Baada ya kuwaza sana, mwishowe niliamua kufuta kila picha na video iliyomhusu Anita kwenye simu yangu na mtandaoni nilikokuwa nimezihifadhi. Sikutaka kuvunja makubaliano kipindi tunazipiga na pia nilifikiria madhara yake kwa Anita kwani ningewaumiza hata wasiohusika, wakiwemo ndugu na wazazi wake. Baada ya kuachana na Anita ndipo nilipomjua na kumfahamu kiundani kuhusu yeye na maisha yake. Baadhi ya rafiki zangu waliowahi kusoma na Anita Olevo walianza kunipa stori zake, kwamba alikuwa msichana mwenye tabia chafu isiyoelezeka na aliweza kufanya mapenzi hadi kwenye school bus. Aliwahi kulewa pombe akiwa na vijana wa kiume, jambo lililopelekea wote wafanye naye mapenzi kwa mkupuo wakiwa wamelewa. Pengine hii ndiyo ilikuwa sababu halisi hasa ya kuwa alikuwa analia kila nilipomuuliza kuhusu background yake na kwa nini alidai kuchukia wanaume. Hakuona aibu kushuka kwenye foleni na kwenda kununua sigara kali kisha kurudi kuvuta ndani ya school bus na baadhi ya wanafunzi wenzake, tabia ambazo pengine zilipelekea afeli na kurudia mtihani wa kidato cha nne au pengine alifukuzwa shule. Hizi ni baadhi ya stori konki chache nilizoambiwa baada ya kuachana na Anita. Anita alikuwa akifanya ngono na walimu mbalimbali shuleni kwetu, ambapo kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa akitufundisha somo fulani. Nilikuwa na share naye msichana huyu bila kujua kwa wakati huo. Niliambiwa haya na marafiki zangu wa A-level waliomjua Anita, lakini hawakutaka kuingilia mapenzi yetu kipindi bado tuko pamoja, wakihofia pengine alikuwa amebadilika na kuamua kuseto na mimi kwa nia njema, kumbe haikuwa hivyo. Anita alikuwa msichana mwongo mno na anayejua kuigiza, hivyo aliniigizia sana. Nilimfahamu kama mtoto wa kishua ambaye wazazi wake muda mwingi wako nje ya nchi kwa maelezo yake, na hakuwahi kunionyesha shida alizonazo kwani hakuwahi kuniomba hela bila sababu za msingi na haikuwa mara kwa mara. Tulipoenda kwao aliingia nyumba ya jirani yenye muonekano wa thamani ambako alikuwa amezoeleka na kunitambulisha kuwa ni kwao, na kumbe kwao ni nyumba ya pembeni ambako wamepanga. Lakini kimsingi Anita alikuwa ni msichana anayetokea kwenye familia inayotegemea biashara ndogo ndogo, na masomo yake na mdogo wake yalikuwa yakitegemea ufadhili wa kanisa ambako baba yake alikuwa akifanya kazi. Siku moja mida ya mchana nikiwa nyumbani, simu yangu iliita na ilikuwa namba ngeni. Nilipopokea alikuwa ni Anita. Aliniuliza niko wapi, nikamjibu niko nyumbani, na akaniambia anaomba tuonane muda huo kwani alikuwa amekuja mtaani kwetu. Nikashangaa anafanya nini mtaani kwetu na amewezaje kuja mtaani kwetu na aibu yote iliyompata miezi kadhaa iliyopita. Kwa kuwa nilikuwa nimemwambia nipo nyumbani, nilitoka nje na kwenda kuonana naye maana alisema anataka kuniona. Nilimkuta akiwa na rafiki yake ambaye niliwahi kumuona mara moja mtaani kwetu, wote wakiwa wamevalia nguo za mitego sana. Nikasalimiana nao tukakaa sehemu na kupiga stori mbili tatu, na Anita akinijulia hali akiniambia kuwa nilikuwa nimepungua sana, hata hivyo yeye alikuwa amenenepa na kuongezeka. Sikuona umuhimu wa kuendeleza mazungumzo naye maana hakukuwa na cha maana tulichoongea, hivyo nikamwambia, si tayari umeniona mimi narudi nyumbani nikale mchana huu. Anita kama hakuwa tayari maana nilihisi jambo alilonijia nalo hakuwa ameniambia bado, hata hivyo hakuwa na jinsi na ilibidi akubali niende. Nikamtazama usoni na kumwambia, wewe hauna definition kwa kweli. Alicheka kidogo na kuniuliza kwa nini. Sikumjibu, nilisimama tulipokuwa tumekaa na wao wakatangulia kuondoka mahali hapo na mimi nikafuata. Huyu ndiye Anita na huu ndio ulikuwa mwisho wa kuonana naye na kuwasiliana naye, kwani baada ya hapo nilibadilisha namba ya simu, mpaka leo hatujawahi kuonana wala kuongea tena. Ni nini kiliendelea kuhusiana na safari yangu ya masomo na maisha ya mahusiano? Hiki hapa. Baada ya kisa cha Anita kuisha, nilirudi kwenye hali ya kawaida, ila nilikuwa mtu mwenye dharau sana kwa wanawake na mwenye hasira za karibu pale msichana aliponiletea ujinga. Matokeo ya kidato cha sita yalitoka nikiwa nimefaulu na niliweza kuomba nafasi ya chuo.
Nilichaguliwa kusoma chuo kimoja kilichopo hapa jijini Mwanza kuchukua masomo ya shahada ya kwanza. Hata hivyo, mwaka huo ilishindikana kujiunga na chuo kutokana na matatizo yaliyokuwa yamejitokeza nyumbani. Chuo nilichokuwa nimechaguliwa na shahada niliyokuwa nataka kusoma nilishindwa kwenda, kwani hata bodi ya mikopo haikuwa imenipatia mkopo wa masomo ingawa niliomba, hivyo sikuweza kujiunga na chuo kwa mwaka huo. Kipindi nikiwa A-level kuna msichana ambaye nilifahamiana naye na nilimzidi vidato kama vitatu hivi, kwa hivyo yeye alikuwa O-level. Siku ya graduation ya form 6 nilipata nafasi ya kupiga story na msichana huyu. Yeye hakuwa mhusika mkuu kwenye maongezi hayo kwani alikuwa na rafiki yake ambaye mimi kwake nilikuwa ni crush wake, yaani mvulana aliyekuwa akimvutia zaidi hapo shuleni, ila hakuwahi kupata nafasi ya kuongea na mimi. Aliniambia haya binti huyu. Binti huyu hatukufika popote kwani nilikuwa namaliza shule na hakuwa na mawasiliano ya simu, lakini rafiki yake sasa ndiye niliendelea kuwasiliana naye na rafiki yake huyu aliitwa Hanifa. Hanifa kwa wakati huo alikuwa binti wa kidato cha 4, msichana mdogo asiye na marafiki wengi. Kwa kuwa nilimwachia namba yangu rafiki yake, hivyo aliipata kwake na akaanza kunitafuta kuwasiliana na mimi kawaida tu kwa salamu za hapa na pale. Kipindi hiki nilikuwa nipo nyumbani na nimepata kibarua cha kufanya, nilikuwa nikifanya shift siku nyingine naenda mchana, siku nyingine usiku. Muda wote huu Hanifa alikuwa akinipa kampani nikichati naye na kupiga naye story nilipopata nafasi, nikimchukulia kama binti mdogo. Hanifa alimaliza kidato cha 4 na muda aliokuwa nyumbani akisubiria kwenda kidato cha 5, tulikuwa tukipeana kampani sana kwenye simu. Baada ya muda nilihisi hali ya tofauti kwenye maongezi ya msichana huyu. Siku moja nikamuuliza, una hisia zozote na mimi? Hanifa alijivuta kidogo kunijibu, lakini aliniambia ndiyo, nina hisia na wewe, na hata kama angeficha hilo ningejua tu baada ya muda. Tuliongea mengi na niliwahi kumsimulia msichana huyu kisa changu na Anita na akanionea huruma sana na muda wote alikuwa akinitia moyo. Nilimwambia yeye kwa kuwa nilijua alikuwa na hisia na mimi. Siku zilikaribia za Hanifa kwenda kidato cha 5 ambapo aliniomba sana tuweze kuonana kabla hajaondoka kwenda shule. Tulipanga siku moja na tukaonana kwenye sehemu moja ambayo ni kama baa lakini haikuwa na watu kabisa. Hapo tulifika tukawa tunapata juice ambayo niliagiza ili kusindikiza maongezi yetu. Tuliongea mengi tukifurahi na mwisho wa yote ilikuwa ni first kiss kati yangu na Hanifa ambayo ilikuwa kiss ya kwanza tangu nilipoachana na Anita. Kiss hii ilikuwa sikuweza kuielewa aina za hisia ilizoniamshia mwilini hasa kichwani kwangu kwani ilikuwa ni mvurugiko wa hisia mbalimbali kugongana pamoja. Sikuweza kuimudu hii kiss na nilijikuta nikikatisha huku nikihisi kama naishiwa nguvu nikiwa nimekaa. Hanifa ilikuwa ni kama anabandua gamba la kidonda lililokaa muda mrefu moyoni mwangu ambapo chini yake kulikuwa na kovu lisilofutika. Tuliagana siku hii na baada ya wiki kadhaa Hanifa aliondoka kwenda shule ya bweni ambako alikuwa akisoma elimu yake ya A-level. Kipindi Hanifa yuko shule, mimi niliendelea kupambana na mtaa na wakati pia ulifika ambapo nilipata nafasi ya kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Wakati huu matatizo yaliyokuwa yakinizuia kujiunga na chuo yalikuwa yameisha. Hivyo, niliomba nafasi ya kujiunga na chuo na nikapata chuo kimoja mjini Mbeya ambapo nilijiandaa na kufunga safari mpaka chuoni hapo. Kwa mara hii pia sikuwa nimepata mkopo, kwa hivyo maisha yangu yote ya kimasomo mjini Mbeya yalikuwa yanamtegemea mzazi. Siku nimefika chuoni hapo nikiwa nimechelewa kidogo, kwani masomo yalishaanza na nilikuwa nafanya usajili. Pembeni yangu nilikaa na msichana ambaye muda mwingi alikuwa akiongea na simu. Msichana huyu nilikuja kumfahamu kwa jina la Nuru. Tukasalimiana na baada ya mizunguko ya usajili kuisha tulitoka nje ya chuo na kwenda kwenye mgahawa mmoja ambapo tulipata chakula na kufahamiana zaidi na Nuru. Msichana huyu akawa rafiki yangu wa chuo na tukaanza kutembeleana hostel tulikokuwa tumepanga nje ya chuo. Mara nyingine tulikuwa tukikutana usiku mgahawani nilikokuwa nakula, maana sikuwa napika, ambako hakupenda chakula cha mgahawani ila kwa sababu ilikuwa ni mimi alikuja na tukala pamoja. Kwa kuwa maisha ya chuo yalikuwa ni changanyikeni, Kuna msichana mwingine ambaye nilikuja kuwa karibu naye, ambaye nilikuwa nikisoma naye kozi moja ya shahada. Msichana huyu alikuja kutengeneza umbali kidogo kati yangu na Nuru kwani sikuwa nikisoma naye kozi moja, hali ambayo ilimfadhaisha Nuru na akaanza kunikwepa aliponiona kwani mara nyingi nilikuwa na rafiki yangu huyu mwingine wa kike. Nilihisi kuna kitu hakiko sawa kati yangu na Nuru, hivyo jioni moja nikamwomba tutoke out tukapate chakula cha jioni mjini. Wote tulikuwa wageni, hata hivyo tulipata sehemu na kukaa pamoja na kula chakula. Ni baada ya siku hii ndipo ulizuka ukaribu mpya kati yangu na Nuru. Nuru alikuwa akija hostel kwangu mara kwa mara na tulikuwa tukiongea mengi, lakini siku moja alikuja weekend mida ya mchana. Tulikuwa wawili tu chumbani humo, ambapo kwa vile alivyokuwa amevaa ilinitega sana akili yangu, nikataka kufanya kitu. Nilipiga stori na Nuru kisha nikamsogelea na kutaka kumkiss, jambo ambalo Nuru alikataa na kujitoa alikokuwa amekaa karibu yangu. Ni kama nilimfanyia fujo hivi Nuru na kutaka kumkiss kwa lazima, lakini aligeuka na kunipa kisogo. Nilishuka chini na kumng'ata kidogo kiunoni kwake kisha nikamwacha. Nuru alionyesha kukasirishwa, kwa hivyo nikajishusha na kumwomba radhi. Hata hivyo, alitoka na kuondoka huku mimi nikitoka pia nikimsindikiza. Nilifanya jaribio lile nikiamini tulishakuwa karibu sana na Nuru na kusingekuwa na kikwazo chochote, lakini haikuwa sahihi. Baada ya siku ile nilijua kuwa Nuru alikuwa ananipotezea muda, hivyo nikawa simpi muda wangu mwingi sana kama hapo awali, kwani nilijua haiwezekani kuwa na yeye. Kumbe kutokana na kilichotokea pale, niliamsha kitu ndani ya hisia za Nuru. Msichana huyu hakuwa ni mrembo sana, ila alikuwa na mvuto wake asilia uliotulia usiohitaji vikolombwezo vya aina yoyote, kwani hakuwa akitumia makeup yoyote. Utulivu wa binti huyu ulifanya niwe na mtazama mara mbili mbili. Siku moja, Nuru alikuja hostel chumbani kwangu mida ya jioni kigizagiza hivi, tukapiga stori na baadaye aliniomba nimsindikize arudi kwake, nami nikafanya hivyo. Wakati namsindikiza tulifika sehemu njiani hivi na akaniambia tukae hapo, kuna mtu atampitia waende mahali. Tulikaa hapo tukipigwa na baridi ya jioni ya Mbeya na muda ulienda sana na hakuna mtu yoyote aliyekuja kumfuata Nuru. Mwishowe ni kama alipokea simu na alipomaliza kuongea akaanza kulia. Nilishangaa na mpaka leo hii hakuwahi kunipa maelezo ya kueleweka katika tukio hili. Aliinuka na kuanza kuniaga ili nirudi kwangu na yeye aondoke, ambapo nilifuata chakula kwanza kisha niliporudi na kumsemesha, Nuru alikuja na kunikiss mdomoni na kuondoka zake bila kusema kitu. Nilipuuzia hilo na kuona kuwa zilikuwa ni drama tu za watoto wa kike na kuondoka zangu. Nilikuwa nikimuonyesha Nuru kuwa sikuwa na muda naye wala hisia naye, jambo ambalo lilianza kumnyong'onyesha Nuru mpaka nikajua, kwani status zake za WhatsApp zilieleza kitu mara kwa mara na nilijihisi mlengwa atakuwa ni mimi. Hata wakati mwingine nilikuwa nikiongea na Nuru kwenye simu, alikuwa akilalamika kuwa mambo ninayomfanyia sio, huku nikiwa naona hakuna jambo lolote baya ninalomfanyia. Nilihisi kitu, ambapo siku moja nilipokuwa nimekaa naye nilimwambia kuwa nilikuwa na hisia naye na ningekuwa tayari kuwa naye katika mahusiano. Hakunijibu chochote, ilipita hiyo na tukaendelea na maongezi mengine mpaka tulipomaliza kula tukaondoka. Ni baada ya siku hii ndipo Nuru alizidisha ukaribu wake kwangu na mara nyingi alikuja kuniona nilikokuwa nimepanga, ambako nilikuwa nikikaa na mwenzangu ambaye muda mwingi hakuwa akishinda hapo kutokana na kupenda maisha ya klabu za usiku na bata. Hii ilikuwa nafasi ya mimi na Nuru kupata muda mwingi pamoja hapo hostel. Siku moja alikuja kwangu na kukaa na mimi mpaka usiku sana, nikamwambia unaondokaje muda huu, si ulale huku kwangu? Akasema yeye ni mtoto wa kike na hakuwa amebeba nguo yoyote ya ziada, sasa akilala hapo itakuwaje kesho yake? Nilimpatia shati langu ambalo nilinunua lakini sikuwa nikilivaa, kisha akalivaa na kuita bodaboda wake aliyekuwa anamtumia mara kwa mara, kisha kurudi kwake akiniahidi atarejea. Baada ya muda kidogo kupita, Nuru alirejea na alikuwa amekuja na pochi yake sasa, ambayo ilikuwa na vitu ambavyo angevihitaji. Najua umeshajua ni nini kilitokea usiku huo. Shahidi alikuwa ni Ibilisi. Semista ya kwanza ikaisha, tukaenda likizo majumbani tukiwa wapenzi sasa.
Na baada ya chuo kufunguliwa semista ya pili, mambo yaliendelea kati yangu na Nuru. Mwanzoni hakuwa comfortable na mimi, ila nilimtoa hofu asijali na atazoea na kuona ni kitu cha kawaida. Kwa kuwa hostel niliyokuwa nakaa ilianza kuwa na ushikaji mwingi, hapakuwa mahali pazuri tena kwa ajili ya faragha na hata alipokuwa anakaa Nuru hapakufaa pia. Hivyo tulianza kuwa timpopo, tukibadilisha nyumba za wageni kila tulipopata nafasi. Haya yalikuwa ni maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi nilikuwa nikienda kwa Nuru na kukaa huko siku 2 au 3 kisha kurudi kwangu. Nikienda Ijumaa mchana nilirudi kwangu Jumatatu asubuhi. Muda ulifika na kodi nilipokuwa nakaa ikawa imeisha na kulikuwa na mgogoro wa kutegeana gharama za makazi pale, kama vile umeme na maji kati ya mimi na mshikaji niliyekuwa nakaa naye. Ilibidi tuhame hapo na kila mmoja atafute pa kukaa. Nuru aliliona hili na akaniambia yuko tayari kunisaidia nibebe vitu vyangu nipeleke kwake, ambapo sikuwa na jinsi, nilifanya hivyo. Lakini kabla ya haya hayajatokea, siku moja nikiwa nimelala na Nuru chumbani kwake, niliota ndoto ambayo ilinitisha. Niliota kuwa kulikuwa na msichana wa Kiarabu hivi nisiyemfahamu, amelala alipolala Nuru na kuongea na mimi akinivuta kwa kunibembeleza nimkumbatie na kumbusu, huku mimi nikikataa kufanya hivyo. Alikasirika na kuniambia, unajifanya hautaki si ndio? Sasa nitakukomesha. Kwanza huyu msichana uliyelala naye hapa si binadamu. Kisha akanitisha na kupotea, huku mimi nikistuka usingizini na kumwangalia Nuru usoni akiwa amelala pembeni yangu. Kwa mshtuko ni kama nilikuta sura ya Nuru ikiwa inabadilika badilika kama kujikunja kunja hivi. Hapo nilipata wenge la kuogopa na kujikuta nikipiga kelele, ambapo Nuru alistuka usingizini na kuniziba mdomo nisiendelee kupiga kelele. Nilipoa, ila ilichukua muda kulala tena usiku huo. Siku za nyuma mimi na Nuru tulikuwa tukikwaruzana kwa mambo madogo madogo, ambapo kuna wakati Nuru aliwahi kupata ujauzito. Wakati huu Nuru alikuwa na wivu sana na tulikwaruzana mara kwa mara, jambo lililopelekea siku moja nikiwa nimeenda kumwona Nuru anapoishi, tuligombana na kusababisha Nuru atumie nguvu sana iliyopelekea mshtuko na mkazo wa misuli yake kisha tumbo kumuuma sana. Nuru alinitaka niondoke kwake nirudi kwangu, ambapo alinitoa nje kwa hasira. Hata hivyo, tulipofika getini Nuru alianguka chini na kubaki hapo hawezi kuinuka. Nilimtazama kwa vile nilikuwa na hasira pia, niliamua kuondoka nikiwaza kuna rafiki yangu mwingine wa kike ambaye hakuwa mpenzi wangu ila tulikuwa na vijimazoea na utani utani, hivyo nikawaza niende kwake. Nikamcheki kwenye simu, akaniambia karibu nipo hostel, na ilikuwa niende kulala kwake. Hata hivyo nilitembea mita kadhaa na nikafika sehemu akili ikasita kuendelea, nikawaza sasa kama Nuru ni mjamzito si ana mtoto wangu? Sasa si nitakuwa namkomoa mtoto? Niliamua kurudi kwa Nuru na kumkuta akijiburuza chini, kurudi ndani ambapo hata getini hakuwa amefika, maana nyumba hiyo ilikuwa ina fensi na ulikuwa ni usiku mida ya kuelekea saa 5. Nilimwona Nuru pale chini na kumbeba mpaka chumbani kwake ambapo alitaka kwenda chooni, nilimbeba pia mpaka huko. Alipomaliza nilimbeba kumrudisha chumbani kwake, muda wote huu alikuwa akilia tu. Usiku ule nilimwambia yule msichana mwingine kuwa nimepata dharura, gari tulilokuwa tukitembelea na marafiki zangu kutoka pati ya usiku limeisha mafuta njiani, kwa hivyo kama nitaenda basi ningechelewa sana, hivyo ni bora tuairishe tu. Alinielewa. Nikiwa chumbani kwa Nuru nikiwaza sasa Nuru hawezi kutembea itakuwaje, ilikuwa akilia kwa maumivu tu. Tulilala usiku huo na kesho yake tukaamka Nuru akiwa amepoa kabisa na hana maumivu tena. Ulipita muda fulani, ila Nuru ambaye tulijua kuwa ni mjamzito maana alidelay kuona siku zake, na UPT ilionyesha positive kuwa ana ujauzito, Nuru alianza kutokwa na damu. Hii haikuwa ni siku zake za mzunguko wa kawaida bali ilikuwa ni mimba imeharibika. Alilia sana kwani haikuwa kitu cha kawaida kwake. Tuliendelea na maisha ila baada ya siku ile kuota ile ndoto, mimi na Nuru tulikuwa tukigombana sana. Tulikuwa tukigombana isivyo kawaida kwa sababu zisizoeleweka na Nuru alikuwa hashikiki. Ilifikia wakati ilibidi nikigombana naye nimfunge.
Nilikuwa nachukua shuka na kumfunga nalo Nuru mwili mzima ili atulie asifanye kitu. Na alikuwa akishapoa, alikuwa ni msichana anayeonyesha kunipenda, nilishindwa kuelewa kabisa. Ugomvi huu wa mara kwa mara ulisababisha nipunguze hisia na Nuru. Hapo nilipata nafasi ya kuwa na msichana mwingine wa pembeni, yaani mchepuko, ambaye karibu mara zote nikigombana na Nuru nilikuwa naenda kujituliza kwake. Mchepuko huu alikuwa msichana ambaye hajatulia na muda wote alikuwa akihitaji faraja ya mwanaume. Alinipata. Kutokana na kumfahamu kuwa hajatulia, nilijua isingekuwa ngumu kukubali kuwa na mimi huku nikiwa na msichana mwingine ambaye alimjua Nuru. Mimi na mchepuko huu hatukuwa wapenzi, ila tulikuwa tukikutana kwa ajili ya kufanya mapenzi. Nilizoeana na msichana huyu tulipokuwa tunarudi kutoka mafunzo kwa vitendo mwaka wa kwanza nje kidogo ya mji wa Mbeya. Alikuwa akinichukulia poa, vile mwili wangu ni mwembamba na naonekana kama bisho fulani hivi. Ila tulipokuja kukutana usiku mmoja kwa ajili ya tukio, mchepuko huu ulikuja kuning'ang'ania sana na kutamani niwe mwanaume wake moja kwa moja. Yaani niachane na Nuru kabisa, maana alinielewa, nilikuwa mkamiaji. Kunitaka kwake animiliki haikuwa rahisi na haikuwahi kutokea. Semista ya pili iliisha hivyo, mwaka wa kwanza wa masomo ukawa umeisha pia. Tukaenda likizo majumbani huku nikiongea na Nuru mara kwa mara ambaye alileta wazo la kunisaidia, kwa kuwa pale hostel nilipokuwa nakaa na mwenzangu mkataba ulishaisha na vitu vyangu nilishapeleka kwa Nuru. Kutokana na uwezo wangu kifedha na kutokuwa na mkopo, ilikuwa ni lazima nipate mtu wa kukaa naye ili niweze kushare naye gharama za kodi, iwe rahisi kumudu, maana hostel zilikuwa ni nyumba kabisa za kupanga ambazo kodi iko juu sana na kwa mwanafunzi asiye na mkopo si rahisi kumudu. Nuru aliniambia, kwa kuwa shida ni hiyo na sisi ni wapenzi na unahitaji mtu wa kukaa naye, basi mimi nitakuwa mtu huyo. Mbona tushakaa wote sana kipindi unakuja kwangu, hii haiwezi kushindikana. Nilimuuliza maswali mengi ikiwemo vipi kwenu wakijua na vipi kama ndugu zako watakuja kukuona, si watakukuta unaishi na mwanaume unafikiri watakuacha tu. Nuru alinambia nisiwe na hofu juu ya hilo, haiwezi tokea. Nikasema sawa. Kabla hatujaenda likizo ya semista ya pili, tulifanya kale kamchezo katamu na Nuru, na baada ya kama mwezi mmoja matokeo ya mtihani kutoka, tulikuwa tumefeli baadhi ya masomo, hivyo ilibidi turudi kwa ajili ya kufanya mitihani ya supplementary. Mimi binafsi naikumbuka sana semista hii. Nilikuwa nimepata SAP 3 kwa mpigo ndani ya semista moja. Muda wa SAP ulipofika tulirudi chuo ambapo Nuru alikuwa ametoka kwa ndugu zake mji mwingine na sio nyumbani kwao kabisa. Nuru aliporudi hakuwa anajisikia kawaida. Nuru alikuwa na ujauzito. Tuligundua hili kwa sababu tulifanya kipimo cha UPT, kilikuwa ni positive. Akili yangu haikuwa sawa maana ilikuwa kama siaminiamini hivi kuhusu ujauzito huu. Tulifanya mitihani ya SAP na yeye akafaulu, ila mimi nilifanikiwa kufaulu moja tu kati ya ile mitatu niliyofanya, kwa hivyo nilitakiwa kurisap au kufanya tena mitihani hii mwaka unaofuata. Ningefaulu vipi mitihani hii na mambo yote haya niliyokuwa napitia na Nuru, huku pembeni nina mchepuko? Isingekuwa rahisi. Nilikaa na Nuru na kuongelea kuhusu ujauzito wake nikimwambia, kwa hali yangu na nafasi niliyonayo kama mtu nayetegemea fedha kutoka kwa wazazi, na kwa hali yako kama msichana mdogo ambaye si rahisi kumudu mbilinge za ujauzito na si rahisi kuipeleka nyumbani kwenu, na kwa safari ndefu ya masomo ambayo bado tunayo, kwani ndo kwanza tunatakiwa kuingia mwaka wa pili wa masomo, hatuwezi kulea wala kutunza mimba hii. Na tukilazimisha itabidi uache masomo urudi nyumbani halafu mimi niendelee kusoma. Hii haitakuwa fair. Nuru alitafakari na alikubaliana na mimi, ilibidi tutoe ujauzito huu kwa namna yoyote ile. Hatukuwa tukijua chochote kuhusu kutoa mimba. Nuru alikuwa na rafiki yake ambaye aliwahi kufanya hivyo, kwa hiyo alimuomba amwambie akijifanya kumuulizia rafiki yake mwingine. Hata hivyo hakufanikiwa. Nilimpa kiasi cha pesa Nuru kama 40,000 hivi ambacho ndo nilikuwa nacho, na Nuru akaenda hadi famasi moja iliyopo mjini Mbeya, akamkuta mdada na kumweleza shida yake. Dada huyu alimwambia nitakusaidia ila hii lazima iwe siri.
Nuru alikubali. Nuru alinunua vidonge ambavyo alinambia ameuziwa 30,000 na kurudi navyo nyumbani. Tulifanya tulivyofanya kama alivyoelekezwa na yule dada wa famasi, lakini haikufanikiwa. Mimba hii iligoma kutoka na haikutoka kabisa. Zilipita siku kama tatu hivi na Nuru alifanya mawasiliano na yule dada wa famasi na kumwambia dawa haijafanya kazi. Dada huyu alishangaa kidogo na alimwambia itabidi upate dozi nyingine ambayo ina nguvu zaidi ya ile ya mwanzo. Dozi hii ilikuwa inagharimu shilingi 70,000 ambayo hatukuwa nayo. Nuru alipambana anavyojua na akapata hela hii kisha kwenda kununua vidonge hivyo ambavyo kwa pakeji yake tu vilionekana si vya kawaida. Alikuja na akameza vidonge hivi. Hata hivyo havikufanya kazi pia. Tulishangaa na kupata hofu sana tukijiuliza mimba hii ni mimba ya aina gani? Kuendelea kubaki Mbeya wakati wa likizo ilikuwa ni gharama ambayo hatukuiweza kwani tulishatumia hela kwenye madawa. Hivyo siku iliyofuata tulikubaliana na Nuru tuondoke turudi makwetu na liwalo na liwe. Tulifanya hivyo, nami nilirudi nyumbani. Tukiwa njiani safarini, kila mtu akienda kwao, Nuru alinitumia meseji kuwa anahisi kuna kitu hakiko sawa mwilini mwake, anajihisi kutokwa na damu. Nilimtia moyo. Hata hivyo Nuru alikuwa ameshajiandaa kwa lolote ambalo lingeweza kutokea ili asijepata aibu hadharani. Alifika sehemu ambapo basi lao lilisimama kwa ajili ya huduma za kijamii na Nuru alishuka na kwenda msalani. Huko alikutana na shida kubwa kwani alikuta damu nyingi sana ikimtoka. Hii iliashiria kuharibika kwa mimba kutokana na zile dawa. Nuru alijiweka sawa na kurudi kwenye basi kuendelea na safari. Hii ilikuwa ni moja ya dhambi kubwa sana niliyowahi kuifanya maishani ambayo milele nilimwomba Mwenyezi Mungu anisamehe na isijirudie maishani mwangu. Nikiwa niko likizo sasa nyumbani, msichana Hanifa naye alikuwa amerudi kutoka shule alikokuwa anasoma kidato cha tano, hivyo yuko likizo pia, ila ya kwake ilikuwa ni fupi maana likizo za chuo na shule zinatofautiana. Tulikuwa tukiwasiliana na alifurahi kusikia niko chuo sasa kwani aliniacha nikiwa mtaani na shughuli zangu nilizokuwa nikifanya. Kitu ambacho Hanifa alikuwa akiniomba ni kwamba tusifanye lolote katika mapenzi mpaka atakapomaliza kidato cha sita. Kwa kuwa nilijua hakuwa peke yake, nilimkubalia na kumwambia kama hivyo ndivyo unavyotaka basi iwe hivyo, mimi sitakukwaza. Wasichana hawa niliokuwa nao sikuwa najua yupi ninampenda hasa, nilikuwa niko nao tu. Kwa Hanifa nilihisi msichana huyu ndiye angekuja kuwa sahihi kwangu kwani nilimfahamu tangu akiwa binti mdogo mdogo hivi kule Olevo enzi za kina Anita, lakini moyo wa kujitoa kwangu na upendo aliokuwa akiuonyesha Nuru kule chuoni ulinifanya nimtazame kwa jicho la tatu. Sikutaka kumpoteza yoyote kati yao kwa wakati huu. Likizo fupi ya msichana Hanifa iliisha na alirudi kuendelea na shule, ambapo mimi pia likizo yangu ilipoisha nilirudi Mbeya kuendelea na chuo ambapo nilikuwa nikiingia mwaka wa pili wa masomo ya shahada ya kwanza. Huku nilikutana na Nuru akiwa na afya njema kabisa na wakati huu tukiwa na ajenda ya kuishi pamoja. Tulikaa siku kadhaa pale alipokuwa akiishi, kisha tulitafuta chumba sehemu nyingine mbali kidogo na hapo na kuhamishia vitu vyangu na vya Nuru kwenye hayo makazi mapya. Sasa ikawa Nuru amehama kwake na mimi nimehama kwangu, tunakaa pamoja sehemu nyingine tofauti na mwanzo huku tukiendelea na chuo. Hapa tulipohamia sijui kulikuwa kuna shida gani kuhusiana na sisi, kwani tangu tulipohamia hapa ugomvi mkubwa usiokwishwa ulikuwa ukiibuka mfululizo kati yangu na Nuru na mara kwa mara tulikuwa tukigombana sana. Mara zote tulikuwa tukigombana, huwa simpigi Nuru bali nilikuwa najaribu kumcontrol asinishambulie mimi, ila wakati huu nilikuwa nina hasira sana na nilichoka ugomvi, hivyo nilianza kuwa nampiga sana Nuru. Niligundua kuwa ugomvi huu mara nyingi ulisababishwa na maneno machafu ya Nuru ambaye sasa nilijua kuwa ni msichana mkorofi mwenye maneno machafu yenye kumvunjia heshima mwanaume. Kwa necha yangu na mambo niliyopitia huko nyuma kwenye mahusiano, nilikuwa mwanaume mwenye dharau sana ambaye hata hivyo hasira zangu zipo karibu. Hii ilileta shida kati yangu mimi na Nuru na kupigana ikawa ni sehemu ya maisha yetu.
Kwa kulijua hilo, mara nyingi nilikuwa nikimsihi Nuru ajaribu kuchunga maneno na fujo zake kwangu, kwani ndicho kilikuwa chanzo kila mara tulipogombana. Mara nyingi tulipogombana nilikuwa nikitoka na kwenda mchepukoni ambako siku nyingine nililala huko. Hii ilimkera sana Nuru. Tulipohamia hapa, nyakati za usiku wa manane ilikuwa ni shughuli. Wakati mwingine, ndoto za kutishatisha tulikuwa tukiota mimi na Nuru, na mara nyingi mimi nilikuwa nikiota kuhusu msichana. Huyu msichana mara nyingi alikuwa wa Kiarabu nisiyemfahamu. Ilikuwa ni kawaida mimi kukosa usingizi na kukaa macho usiku kucha huku Nuru akiwa amelala au wote tukiwa macho. Mara nyingi nyakati za usiku mnene katika chumba hiki, kulikuwa na hali isiyoeleweka eleweka, au wakati mwingine mimi nilikuwa nikihisi uwepo wa harufu isiyo ya kawaida ambayo Nuru hakuwa akihisi. Au tunalala, kisha mimi napoteza usingizi na ninapoamka nakutana na harufu hiyo nzito sana ambayo ni kama mchanganyiko wa pafyumu na nyama iliyowekwa kwenye friji muda mrefu. Hii ilinisumbua sana na kwa muda mrefu tukiwa hapo, hapakuwa na amani chumbani hapo. Siku moja mida ya mchana nikiwa nimetoka chuo, njaa ikiniuma, nilirudi nyumbani ambapo baada ya muda Nuru alirudi pia na kunikuta hapo. Kulikuwa na vyombo vichafu pale na Nuru akaanza usafi na kusafisha chumba kizima. Wakati akiendelea na shughuli hiyo, hata sijui hasira zake zilitoka wapi. Nuru akaanza kuwa mkali sana na kuniambia maneno makali, ambapo baada ya muda ilipelekea tugombane na kushikana. Nuru alipandisha hasira sana na nakumbuka nilimpiga sehemu ya kichwa chake na ghafla akawa kama mtu aliyechanganyikiwa hivi, hawezi kuongea vizuri, na alitembea tembea huku na huko mle chumbani kisha akakaa kitandani. Nilimwona Nuru anaamka hapo kitandani na kuchukua sufuria kisha kuanza kupika, na alipika ugali mkubwa sana kuliko tunaokuwa tukila kwa kawaida. Na mara zote yeye ndo huwa anapika, kwa hiyo ni kama alisahau kipimo au ndo anapika mara ya kwanza. Kisha akakaanga mayai na kunitengea kwenye sahani na kuniletea nilipokuwa nimekaa pale kitandani. Alifanya haya akiwa bado ana hasira sana, na alipomaliza alienda pembezoni mwa kitanda upande wa ukutani na kujilaza huko. Mimi sikuwa najua kupika, hivyo nilikiangalia kile chakula ila sikupata hamu ya kula. Nilinawa na kula yale mayai yaliyokaangwa yote ila ule ugali sikula. Wakati namalizia, Nuru aliamka akiwa amepoa sana na hana hasira kabisa, akisema kichwa kinamuumauma, nitakuwa nimempiga kichwani. Nuru alishangaa kukuta chumba kimevurugwa vile, vyombo vichafu vimetapakaa chumbani, halafu kuna ugali mkubwa uko pale kitandani. Alianza kunicheka sana na kuniuliza, yaani wewe ndo umepika ugali wote huo utaumaliza? Halafu mbona umevuruga chumba namna hii, ulikuwa unafanya nini? Maana huu sio usafi. Mimi nikamshangaa kwa maswali yake na kumwambia, si ni wewe ndo umevuruga chumba hivi, ulikuwa unataka ufanye usafi ukanifanyia fujo na kupika huu ugali wako. Nuru alikataa haya na kusema si yeye. Yeye hawezi kufanya upuuzi huu, maana kama ni usafi huu sio usafi, huku ni kusambaza uchafu ndani. Halafu kwa nini aharibu unga kwa kupika ugali mkubwa hivi, wakati kila siku anapika yeye, kwani kipimo chetu hakijui? Nuru aliniambia yeye alitoka chuo na kunikuta hapa na tuliongea machache kisha yeye alilala kwani alikuwa amechoka, hivyo yaliyotokea humu chumbani si yeye aliyefanya, ni mimi. Sikupata jibu katika tukio lile na maisha yaliendelea nikianza kuhisi kuna mambo ya ajabu kati yangu na Nuru, au pengine msichana huyu atakuwa mchawi. Hivyo nilianza kumpeleleza na kumtafutia mbinu msichana huyu ili nijue ukweli katika hilo. Endelea kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii kujua ni nini kiliendelea. Je, Nuru alikuwa mchawi kweli au ni nini kilikuwa kinamsumbua? Usikose.